Nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa ajili ya kuitikia mwito wetu. Washarika, ili mfahamu, Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Nchemba kwa kweli tulimwalika mwezi wa 11, lakini hakupata mwaliko moja kwa moja. Ni ili msione kwamba kuna mahali amechelea kutuunga mkono. Taarifa ya harambee hii nafikiri amepata wiki moja tu kabla ya leo. Huu ndio ukweli. Kwa hiyo hata tunamshukuru sana pale tulipomuona siku zimekimbia, na yeye kama waziri angesema jamani, nyewe mnaelewa zaidi, naelewa mambo ya taratibu na hivi, lakini akasema nitamtuma mwakilishi licha ya mwaliko kuchelewa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni rasmi, kukuomba upeleke salamu zetu za dhati na asante nyingi mno, kwanza tu kwa ajili ya kukubali mwaliko huu pamoja na majukumu ya kitaifa kufanya itikio. Niombe umshukuru sana kwa niaba ya dayosisi yetu kwa ajili ya kuitikia na kujiunga nasi siku ya leo. Nikuombe umshukuru sana kwa ajili ya mchango, ahadi yake aliyofanya. Yeye ni Mluteri kweli kweli. Kwa hiyo naamini hayo yatatekelezeka bila wala kufuatilia. Kwa hiyo kwa kweli, pamoja na umma huu washarika naombeni tufanye vipopo vitatu vizito pamoja na vigelegele kwa ajili ya Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri wa Fedha. 1, 2, 3, twende. Tunashukuru sana. Nipende kushukuru pia maaskofu, marafiki zetu majirani kwa ajili ya kutuunga kuwa nasi siku ya leo, pamoja na majukumu yao mazito, wamejali na wametuma wawakilishi wao, Dayosisi ya Kaskazini Kati na Dayosisi ya Kaskazini. Tafadhali mturudishie salamu zetu za upendo na asante kwa ajili ya kujali hili, na umoja wetu uendelee. Chukue nafasi kuwashukuru wageni wote katika ngazi zote ambao wamejali na kutufikia, na wale wengine ambao wameshindwa lakini wametoa ahadi zao. Nipende kuwashukuru kila mmoja aliyeingia mfukoni na kutoa kile ambacho Mungu ametupa kwa neno la mahubiri ya leo kama shukrani yake kwa ajili ya yale ambayo Mungu ametutendea. Taabu yenu si bure, na Bwana akawabariki, Bwana akawaongezee. Baada ya kusema hayo,